Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemwagiza Waziri wa Katiba na Sheria kuandaa kanuni zitakazoelekeza jinsi ya kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Kupitia taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus, imesema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo hayo leo Jumamosi Machi 10, 2022 baada ya kupokea maadhimio ya awali kutoka kikosi kazi alichokiteua cha kufuatilia hoja zilizojitokeza katika mkutano wa wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa uliofanyika jijini Dodoma Desemba 15 mpaka Desemba 17, 2021. Rais Samia Suluhu Hassan amemwagiza Waziri wa Katiba na Sheria George Simbachawene kushirikiana na Tanganyika Law Society TIC pamoja na Zanzibar Law Society ZLC kutengeneza kanuni hizo. Kikosi kazi hicho chenye wajumbe 24 na ambacho kitawajibika moja kwa moja kwa rais kiliwasilisha maadhimio hayo Ikulu jijini Dodoma. Taarifa imeelekezwa kuwa maadhimio hayo yamegawanyika katika makundi matatu ya muda wa utekelezaji, ambapo azimio la muda mfupi ni la kanuni zitakazotekeleza jinsi ya kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Aidha, imeelekeza baadhi ya maadhimio ya muda wa kati ambayo ni pamoja na rushwa na maadili katika uchaguzi, ruzuku, elimu ya uraia, huku masuala yanayohusu uchaguzi na katiba mpya vikiwa ni mipango wa muda mrefu. Source by Lango la Habari. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.